We, woi, Diana Marua amepeana mtoto wake Morgan hivi tu kwa DCI juu ya ujinga kidogo.
Today I did not think I was going to do a video. Akina Morgan wame strike. What happened?
Sasa ona shida anaenda kuletea Morgan. Saizi hawezi jinasuru, hawezi jitoa kwa hii mtego enye amejiweka na kwa hii kuanikwa enye amejianika. Guys.
Prefects had a day out. We are here coming to school. Then we see police everywhere. Almost 8, 8:30 at night.
At night.
Mob. People are screaming, people are shouting, glasses have been broken. They even beat the principal.
Eh?
Wakamtupia mamawe kwa kichwa.
So twende polepole kila mtu aelewe. My name is Biggie hapa ndani ya BIGY TV. So guys, kuna hii nini imetokea jana nani huyu Bahati, bibi ya Bahati Diana Marua amepost content fulani pale akioji huyu kijana wake Morgan mwenye anasomea pale nini pale ile shule ya inaitwanga nini Lenana Boys. So Lenana Boys juzi juzi baada ya ile utumishi kustrike na kuchoma shule, Lenana Boy pia wali strike na wakataka kuteketeza shule, kukakuwa na drama pale hivyo mpaka mapolisi majeshi wakaingilia pale hivyo, na hata mwalimu mkuu akapigwa vibaya sana. Mwalimu mkuu akapigwa vibaya sana. Sasa makosa ya Diana inatokea wapi guys? Makosa ya Diana inakujia hapa. Mtoto ametoka shule vizuri, amechukuliwa pale kwa sababu walifukuzwa, shule ikafungwa kwanza. Diana amechukua mtoto, hata shule yenyewe ijetoa statement. DCI iko under investigation, ina investigate ni nani walianzisha hiyo msako, hiyo nini, hiyo maandamano, ni nani wamepiga mwalimu, ni nani wameharibu vitu za shule. Yani DCI iko kwa uchunguzi kali sana. Iko kwa uchunguzi. Ndio huyo Diana amechukua mtoto akamsimamisha, amemfanya interview akiwa amevaa uniform, hata hajamuingisha kwa nyumba.
They went to the principal's office, took him out. Then they switched off all the CCTVs in the school. Started breaking teachers' offices, their cars. They broke his door, took papers, and attempted to light a fire. They went to the kitchen, stole bread, everything. I can count I carried around 5 people. Most of them looked. There's this one who was pushed from the second floor, and apparently I heard he broke his spine. Another one has been pushed, his leg is broken. We didn't go to the house because they told us that they're going to burn the dorms.
Amemsimamisha interview na Morgan ni mtoto tu, unajua mtoto ni mtoto. Na lazima aongee kitu yenye iko, kwa sababu maybe hata yeye alifikiria maybe Diana atampiga ama Bahati atamtandika. So Morgan amejaribu kujitetea kuongea venye iko. Na kulingana na statement yake ukisikiza vizuri, hata kama husiki, hiyo statement yenyewe itafanya Morgan akujiwe na DCI mbio sana guys. Kwa sababu gani? Morgan anaelezea vizuri, alikuwa sijui ametoka wapi na basi sijui walikuwa wametoka wapi hao wanafunzi wengine wakafika, but kwa statement yake unasikia akielezea vizuri, kuna wenye sijui walikuwa kuna wenye unajua uanze umeanza kusema kwa statement umeanza kuelezea ati unajua kuna mwenye alifanya hii, kuna mwenye aligonga mwalimu, kuna mwenye alifanya, so kumaanisha you are eyewitness na ulikuwa hapo na unawajua, na that is the thing yenye DCI wanataka guys. Mimi msiseme nimeingilia Bahati Diana. Msiseme hapa sijui oh, Biggie hapana umeingilia Diana hajafanya makosa. Hapo amefanya makosa na tuambiane ukweli. Hapo alifanya makosa kwa sababu yeye alisuppose mtoto amechukuliwa, makosa imefanyika shule na serikali inatafuta wenye wamefanya hiyo makosa ni kina nani. Wewe kama mzazi ilifaa ukuje utulie. Saizi tunaongea kwa sababu you already done a mistake but Diana. Umefanya makosa Diana, umefanya makosa, na ndio maana mpaka saizi unasikia wamekorofishana na Bahati vibaya sana, because hata Bahati mwenyewe hakuwa anajua kitu inaendelea. Bahati mwenyewe saizi amekuja akasema hata mwenyewe ana accuse Diana, anaambia Diana makosa yenye umefanya, umenikosea sana, umekosea huyu mtoto sana. Because Morgan ndo anakuja kuchukuliwa wa kwanza kuenda kuhojiwa, aelezee, atoe majina ya wale watu walipiga mwalimu mawe wakampasua kichwa, atoe majina ya wale watu wenye waliingia wakaiba masystem za shule, kwa sababu kulingana na yeye inaonekana anawajua. Na hiyo ndo makosa Bahati amefanya, Diana amefanya. Asilaumu hapo, asikasirikie Bahati ati kwa nini Bahati amemjamia. Makosa ni yeye mwenyewe amesababisha mwenyewe. Ni yeye mwenyewe amesababisha. Diana, you made a mistake. How comes? Tell me why. Tell me why makosa imefanyika mahali.
Alafu wewe unakuja una interview mtoto wako, hata at least yes, tuseme ni makosa, kwa sababu hata mimi kuwe mtoto yangu nitamuuliza kulienda aje baba, kulifanyika aje, kulienda aje ndo mpaka hii happen kwa shule. But kitu makosa amefanya ni kuiweka online. Angefanya hiyo kitu aitulie, hata kama ameirekodi aiweke unlisted, aiweke private, ili atakuja kuiposti baadaye kukishajulikana ukweli. DCI ikimaliza story na shule ikishatoa statement. Imagine hata shule yenyewe ilijitoa statement, Diana ashatoa kila kitu, ashaambia Morgan apige interview. Diana, siku gani ulikuwa interviewer? Diana umekosea, umekosea huyo mtoto. Umekosea huyo mtoto because if Morgan go to prison, if Morgan get arrested, you are the one to be blamed. You are the one to be blamed kwa makosa yako. You are the one to be blamed because of your, yani kumbe mtu unaweza pewa tu, unaweza pewa pesa na unyimwe akili sometime. Sorry to say that because Diana sijui alifikiria aje kuweka mtoto kwa content. Why Diana? DIANA Bahati. Saizi Morgan nakwambia atachukuliwa na DCI. Moja kwa moja aende ahojiwe, aelezee vizuri because sasa ni kama yeye ndo ako na full information yenye DCI wanahitaji. No need for CCTV, no need for another information. Morgan already sasa amejielezea ni kama ako na full information na hiyo ndo DCI inatafuta. Hiyo ndo DCI inatafuta. Wewe hiyo makofi sijui amepigwa na Bahati, hiyo ni source na kuweka kila kitu inakuwa content. Guys, Diana huyu wa Bahati, Diana Marua amepeana Morgan wake kwa nini kwa DCI hivi tu juu ya ujinga? Juu tu ya kitu kidogo kujifanya sasa yeye amekuwa sasa ni interviewer, yeye amekuwa sasa kimbelembele, akiona tu Morgan hivi anaona tu content. Na niliwaambia siku moja nikawaambia huyu Diana mambo ya kuweka familia yake kila kitu anafikirianga tu ni content, kila kitu akiona inatokea ni content, mtoto akikohoa ni content, hii ikifanyika ni content, mtu akishiba ni content, itakuja kumletea shida. Guys, hii ni hatari. Anyway guys, uchunguzi inaendelea kufanyika pale hivyo pale kwa Lenana Boys High School kujua hii strike yenye walikuwa wanajaribu kufanya ni strike ya nini na nani walisababisha na walikuwa wanataka nini, because this is bad. So bado hata uchunguzi ya pale Utumishi Girls bado inaendelea, kwa nini walichoma watu, wale watoto walichomewa. Tunasikia sasa koti imetoa nini yake, imetoa hukumu yake na imetoa tarehe ya kusikilizwa kwa kesi rasmi na ndio ijue kama hao watoto watastakiwa. But the funny thing yenye mimi nimeshangaa na nimekuja kustuka ni eti hawa watoto huenda ikawa watafungwa tu miaka 5 ama 3 na hiyo kesi itupiliwe mbali kwa sababu ya sheria ya the minor hapa Kenya. So stay tuned guys, hapa hivi ni kuendelea kukupa nini kitu yenye inaendelea hapa hivi ndani ndani chini ya maji. So.
Hata kama ni content tu ama ni views ama ni likes tunatafutanga kwa maisha, si pia tunaangalia tunaitafuta wakati gani? Diana Barua, umesema Diana? Marua. Diana Marua. Wewe kijana ametoka shule eti wame strike Lenana Boys High School. Wewe na wewe ukajifanya DCI on your own, unaanza kuhoji mtoto wako kwa kamera. Ati yo what happened? Give me the accounts of what happened. Like kwani wisdom ilitoka kwa group siku gani?